Alma, unatakiwa kuniamini mimi, mimi ni rafiki yako.
Hata hivyo sina sababu yoyote ya kukutilia mashaka.
Kwa nini unasema hivyo?
Wewe huyo Jairus kama unamtaka mchukue tu.
Nimchukue?
Ndiyo, simuhitaji tena, nadhani utakuwa umefurahi. Usiku mwema.
Alma, hebu amka. Ina maana kweli Jairos kaachana na Alma au nimpigie simu? Hamna haja, nitakutana naye kesho.
Frenki, nina habari bwana.
Habari gani tena na wewe?
Jairos kabwagwa.
Na nani?
Nani mwingine zaidi ya Alma?
We, Alma kamwacha Jairos?
Kwa hiyo huamini au?
Hapana, sio hivyo, ila nashangaa Alma tena anataka nini, sababu yule jamaa alikuwa jento.
Jento, wewe wanawake achana nao kabisa, kujua wanataka nini ni kitendawili.
Kwa kweli, da, sikujua kama itakuwa rahisi kihivyo.
Lakini si ndio ilikuwa mpango wako au?
Ndiyo, ilikuwa mpango wangu, lakini sikuwaza kama itakuwa rahisi hivi. Jamaa anajituma eti.
Ndo ashaachwa sasa na kujituma kwake.
Du, siamini kama mshikaji kaachwa.
Ndo hivyo sasa, kazi kwako.
Kituo kinachofuata ni Bahati.
Bahati tena, nenda kamrudishe Alma.
Hapana, sasa hivi Jairos atakimbilia kwa Bahati. Dawa ni kukuta na huko hakuna makazi.
Na Alma je?
Mwache akae benchi kwanza, ajue thamani ya wanaume, apunguze kutuachaacha.
Poa, ila mshikaji wetu Jairos anaonyesha kuvurugwa sana.
Ataachaje kuvurugwa kwa toto shombe shombe kama lile?
Kwani yeye huko alikotoka watu kama Alma si wengi tu?
Nani kasema?
Sasa kwani wazungu wana tofauti gani? Si wamemzidi parefu tu?
Da, mshikaji wangu unafeli sasa. Kweli kusoma hujui, hata picha pia huoni?
Sioni cha zaidi, sababu wazungu wana rangi na nywele zaidi yake.
Sasa ngoja nikwambie, Alma sio mweupe wala mweusi. Zingatia ile rangi uone ilivyo nzuri. Mcheki shepu na yale macho sasa.
Bwana bado mzungu kasimama zaidi yake. Kwanza wazungu ni weupe pe.
Ndiyo, sikatai ni weupe, ila kumbuka wamepoa kama mijusi, hawana joto la mwili kama sisi weusi. Jivunie vya nyumbani wewe.
Kivipi?
We angalia, asilimia kubwa ya watu waliooa wazungu kwa nini wanachiti, utapata jibu.
Sawa bwana, hapo nimekuelewa.
Halo.
Hai, mambo.
Safi Bahati, vipi, una nafasi?
Nina nafasi ya nini wakati nilikwambia leo nipo call au umesahau?
Nakumbuka sana kuwa upo call, ila vipi hapo sasa hivi pakoje? Unaweza kupata wasaa wa kutoka nje?
Sasa hivi kidogo kumetulia, kwani wewe uko wapi?
Niko hapa nje kwenye corridor
Nini? Korido ipi?
hii ya kuelekea internal medicine.
Oh no, nilisahau kukuambia, kumetokea emergency ikabidi niletwe huku NICU.
Oh, kwa hiyo sasa hivi upo NICU?
Ndiyo, nipo huku NICU.
Umekula?
Nimekula saa 8.
Simaanishi cha mchana, naulizia cha usiku. Au hujui kama sasa hivi ni saa 5 usiku?
Najua na nashangaa we Jairos umekuja kufanya nini sasa hivi?
Nimekuja kukuletea chakula.
Hivi upo serious kweli hauna usingizi au?
Kwa kweli sina usingizi, nahitaji mtu wa kuongea naye na sina mwingine zaidi yako.
Uko wapi sasa hivi?
Sasa hivi niko njiani naelekea maternity block.
Okay, tukutane roundabout.
Hamna pa kukaa.
Sasa wapi kuna pa kukaa?
Njoo car parking utanikuta kwenye gari.
Hey.
Hey, mambo.
Safi, nina uchovu wa call tu.
Du, pole.
Asante, niambie shida nini?
Hamna kitu, nimekuletea tu chakula.
Usinidanganye tafadhali.
Hapana, sikudanganyi, ila unaweza kula kwanza.
Okay, sawa, nina njaa kweli.
Kwa nini hujala mpaka saa hizi?
Watoto wana collapse sana na mchana admissions zilikuwa ni nyingi sana.
Aisee, kwenye ile wodi ya vile vitoto huwezi pata usingizi.
Vinalia hivyo?
Inaonekana umechoka sana.
Ya, nimechoka lakini ngoja nile kwanza. Tena nimekumbuka, kwani umenidanganya?
Bahati, mimi nimekudanganya?
Ndiyo, umenidanganya.
Nimekudanganya nini tena?
Juzi nakumbuka uliniambia kwamba wewe na Alma bado mpo pamoja.
Hata sikumbuki kwamba uliuliza nini. Kwani wewe unajua nini?
Eti ni kweli nyie wawili mmeachana?
We nani kakwambia hayo?
Hebu nijibu kama ni kweli kwanza.
Niahidi nikikujibu utaniambia aliyekuambia.
Ndiyo, nakuahidi nitakwambia, lakini kama tu utanieleza ukweli.
Okay, isiwe tabu, ni kweli tumeachana lakini sio muda.
Nini?
Nini nini? Jibu si ndo hilo au? Haya, niambie nani kakwambia?
Nilidhani ni uongo.
Ni ukweli, nani kakwambia?
Alma mwenyewe ndo kaniambia. Niambie nini kimetokea hadi mmefikia huko? Mbona mlikuwa mmefika mbali tu?
Sijui Bahati, sijui nisemeje, ila hata sielewi, imefika stage hata mimi mwenyewe sielewi nataka nini.
Oh, I'm sorry.
Okay, tusiongelee haya mambo tafadhali, naomba tuongelee kitu kingine tofauti.
Hata sijui niseme nini, lakini ninachotaka ni kujua kwa nini mmeachana wakati mlikuwa mnaendana.
Tafadhali, hiyo mada tuweke kando. Okay, naomba niwashe mziki usikilize kama huna cha kuongea. Vipi, kesho utaenda class?
Kwani kuna kipindi gani cha maana?
Hamna.
Sitaenda eti, nimechoka na kule vile vitoto vinavyolia, najua siwezi kulala.
Naweza kuja kukufuata wakati unatoka?
Haina shida, nitafurahi.
Naona manesi wameshaanza kukutafuta.
Vile vitoto sijui vimeanza kukosa pumzi tena.
Kwani huwezi kuacha kwenda?
My dear, wale ni watoto wasiokuwa na hatia. Unajua ile kauli ya vifo vyote vinauma ila cha mtoto na mwanamke kinauma zaidi?
Najua, nilikuwa nakutania tu. Nenda, sidhani kama unataka kuandika barua ya maelezo.
Naenda, namalizia tu kukusanya uchafu wangu niondoke nao.
Achana nao, nitautoa mimi.
Sawa, asante sana.
Usisahau kunipigia ukiwa tayari.
Usijali, nitakupigia.
Mambo Alma.
Safi, Frenki?
Ndiyo, ni mimi. Vipi kwani?
Hamna, sikukutarajia kukuona huku kwenye vimbweta saizi.
Mbona mi mwenyeji sana huku, wewe ndo nakushangaa.
Basi mgeni kaingia kwenu, mkaribishe.
Karibu, shule kweli imeanza kuwa ngumu.
Wala hata shule ya watu sio ngumu, sema tu kuna muda mtu unaona ufanye hasa kilichokuleta.
Ya, ila kweli kilichotuleta ni hiyo certificate ya degree, mengine hayo ni nyongeza tu.
Kweli kabisa. Mzima wewe lakini?
Mi mzima, sijui wewe.
Mi naendelea vizuri.
Vipi, naweza kuuliza swali?
Inategemea na aina maswali, Frenki.
Kuna habari nazisikia huko Vimbwetani na mtu wa kunithibitishia ni wewe.
Okay, kama ni hizo naomba tuachane nazo kwa sasa.
Tunaweza kuongea kitu kingine tafadhali?
Sasa umejua ni habari gani?
Sihitaji kuijua kwa sasa.
Shemeji yetu hajambo?
Hajambo.
Mara ya mwisho mmeonana lini?
Wewe unatakia nini?
Hapana, nimeuliza tu kwa sababu nyie wawili mlikuwa mnaendana sana.
Frenki, kama huna kitu kingine cha kuongea na mimi, amka uondoke zako.
Alma, tunaweza kushindana kwenye mapenzi, lakini sisi bado ni binadamu. Kujali ni moja ya hulka yetu. Ukiwa na shida yoyote, mi nipo, unaweza ukaja tuongee.
Okay, thank you.
Bahati,
Jairos.
kwa nini hujanipigia kama tulivyopatana?
Ah, nilisahau. Amna, nataka tu siku ya leo nikaitumie kulala.
Sasa kwani unahisi ukienda kwangu hutalala?
Okay, hebu subiri kwanza. Unafanya nini hapa?
Nimekumbuka tu kwamba koli yako inaisha jioni hii, nikaona nije hata ukipiga simu niwe karibu nisikuweke.
Oh, I'm sorry.
Twende kwangu, utavaa za kwangu.
Hapana, nataka niende hostel.
Okay, kama hicho ndo unachotaka basi twende wote.
Hapana, sio wazo zuri. Huo sio muda mzuri wa mimi na wewe kuonekana pamoja.
Basi chagua mwenyewe, twende kwangu huko hostel utaonekana kesho, au twende wote hostel nikae kitandani kwako.
Jairos.
Ya, ndio hivyo, tambua kwamba hakuna namna nitarudi kwangu peke yangu leo. Siwezi.
Okay, twende huko kwako lakini mimi nitalala.
Hamna shida, ili mradi umelala kwangu na kuona. Karibu kwangu ingawa kumevurugika.
Nini kimetokea? Mbona umevunja vitu hivi?
Ndio nilivyojisikia kufanya, ndio maana nikasema leo siwezi kurudi kwangu bila wewe.
Niambie, nini tatizo?
Lakini wewe pumzika kwa sababu sitaki kukuchosha.
Okay, tunaweza tukaweka hisia zetu pembeni, tuongee kwanza.
Ni kwamba sielewi ninachotaka.
Kivipi?
Si unajua nakupenda?